Mtazamaji wangu, hebu tutupe macho sasa kule Baku, Azerbaijan, ambako kiongozi ama viongozi kutoka Kenya wameonekana kuzungumza kwa kauli moja, lazima Kenya ipate usaidizi kujisitiri kutokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Waziri wa Ardhi Alice Wahome pia ameongeza sauti yake kwa kauli hii na kusema kuwa Kenya ina mpango wa kuwawezesha walala hoi wanaoishi mjini kustahimili makali ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini ili kufanikisha mpango huu Kenya inahitaji msaada. Hebu sasa tujiunge na mwanahabari wetu Zeynab Wandati aliye katika mkutano huo wa COP mkondo wa 29. Atupe mengi zaidi. Zeynab, karibu sana. Ni yapi yanaendelea mchana wa leo?
Lois, leo ni siku ya nne na tumeanza siku kwa kupokea ujumbe kuwa kikosi kizima cha nchi ya Argentina kimejiondoa katika mkutano huu wa COP29 kufuatia kuitwa nyumbani na rais wao ambaye ni rais anajulikana kuwa haamini kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanafanyika na ni rafiki wa karibu kwa Rais Donald Trump aliyeteuliwa kama rais wa Marekani Donald Trump. Kwa hivyo ameondoa kikosi chake kizima, watu 80 wa nchi ya Argentina wamejiondoa wote kutoka COP hii. Lakini mbali na hayo, Kenya bado inaendelea na ajenda yake. Unajua kwa kimombo wanasema the agenda must agenda. Kwa hivyo hapa COP29 agenda ina agenda, kwa sababu kila kiongozi kutoka Kenya ambaye anajaribu kuzungumza na mtu yoyote, awe ni mwanahabari au wadau wengine ambao wako hapa, kauli ni moja, fedha. Lazima Kenya ipate fedha. Na leo tumeweza kuzungumza na waziri wa ardhi Alice Wahome na ameelezea dhamira yake kuu ya kuwa hapa ni kuwa anatafuta pesa za kuwezesha Kenya kufanikisha mradi ambao utaweza kuwapa wale maskini wanaoishi mijini, mitaa ya mabanda, kuweza kustahimili makali ya mabadiliko ya tabia nchi, mradi ambao itaweza kujenga nyumba za kisasa, waweze kustahimili mafuriko, waweze kustahimili baridi na vitu kama vile. Na ni mradi ambao unashirikisha mataifa 14 kwa jumla. Ni pesa nyingi sana ambazo Kenya inatafuta, lakini Kenya hasa, taifa la Kenya hasa linahitaji bilioni za Marekani milioni amesema milioni 474 hapo takriban hapo. Hebu tumsikize waziri alivyosema.
We are looking for $6 billion US to be shared for the first pilot project for 14 countries, $6 billion US. And where we are, I think we are just on our last maybe steps to be able to get in that brought in. And therefore, we have done several meetings, both in Cairo and here. Yesterday, Kenya hosted various countries and partners in the afternoon. And the meeting brought commitments from the countries that are already on board, the 14 African countries, I mean Kenya, Ethiopia, Uganda, Sudan, South Sudan, Cote d'Ivoire, Ghana, Burundi, and Rwanda. These countries, and Eswatini also are on board. And therefore, the commitments have already been received, and we are pushing at least to have 7 countries by end of this, 7 countries. We have 14 countries already on board as pilot countries where we shall have pilot projects. But for you now to now get the donors fully partners on board, then they also need actual commitments by way of letters of no objection. And that already we have received letters of no objection from the 14 countries so far. Out of the 14 countries, we have 6 who have already confirmed. So I need another 1 or 2 to be able then to send our proposal to be able then to capture this particular funding.
Kwa sasa Lois, mradi huo bado haujaanza kwa sababu hatua ya kuchangisha pesa si kazi rahisi, na waziri pia anafanya mikutano na mawaziri wengine wenzake wale ambao wako hapa kuweza kuona ni vipi watasaidiana, na kwa sasa ako kwenye mkutano na waziri mwenza kutoka Ethiopia kuzungumza kuhusu mradi huu na ni vipi watasaidiana. Lakini kabla niondoke Lois, labda nikukumbushe kuwa Rais William Ruto amesema hapo mbeleni kuwa Kenya haitaomba mtu Pesa. Lakini hapa COP29 tunaona Kenya inaomba pesa. Wizara ya Ardhi inatafuta shilingi bilioni 6, inatafuta dola bilioni 6. Wizara ya Kawi pia inatafuta fedha. Kenya nzima pamoja na Afrika nzima pia inatafuta dola trilioni 1.3 kuweza kustahimili makali yanayotokana na hasara na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Na bado tuko hapa hadi tuko ngangari, tumekita kambi hadi mwisho wa mkutano huu na kukujuza Kenya inafanya nini, ni shughuli gani Kenya inafanya, na hapo baadaye nitaweza kukueleza ni nini jamii ya Masai ambao wako hapa, ni nini wanafanya hapa. Lois.
Asante sana mwenzangu Zeynab Wandati.